Good morning, Prophet Juliah.
Good morning too.
Welcome again to our PST Maombi station.
Thank you.
Welcome this morning in Jesus' name.
Asante.
Leo tuna swali nataka kukuuliza na tumekuwa tukiulizwa na watazamaji wetu to our internet na tunaulizwa kwamba maybe wewe umeolewa na ukute mume ule ambaye unaenda kuolewa na yeye, mke wake alimfanya majeraha makubwa sana na umeenda ukaolewa kwa ile ndoa. Nini unaweza fanya ndio ule mume aweze kusahau yale majeraha na maumivu na mateso aliyofanywa na mkewe?
Asanti sana kwa kunikaribisha tena. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Hiyo ni swali nzuri sana. Kitu ya kwanza naweza sema hivi, ukiolewa na mume mwenye ameshaoa na amefanyiwa matendo yote mabaya na ule mke wa kwanza, unafaa ujue yule mume mwenye amekuoa anahitaji msaada wa juu sana. Anakuhitaji kabisa, kwa sababu ujue hujaolewa na mtu mwenye ako 100%. Ako na kinonda ndani yake. So wakati hata anakaa na wewe anaona kama mtaenda kufanana. Ukiwa mwanamke unafaa umuulize nini ambayo ulikuwa unapitia, ili na wewe ujue ni njia gani utaenda kupitia ili ile maumivu yenye bwana wako yako nayo iende kutoweka. Na utapata kila kitu itaenda vizuri. Kama alikuwa anatusiwa na yule mwanamke, una make sure bwanako hautamtusi. Kama hakukuwa anafuriwa nguo, una make sure unamfuria nguo. Kama chakula alikuwa anapewa baridi, una make sure unampea chakula fresh na moto. Kama hata matendo ya ndoa, kama hakukuwa anafurahishwa, una make sure unamfurahisha vizuri ili ndoa yake aone kuna different na ule bwana, ile kinonda yake itatoweka yote.
Na ataweza kusahau mke wake wa kwanza.
Ataweza kusahau, hata ukienda kumtajia hataki kusikia hiyo jina.
Okay, asante sana watazamaji wetu wamelearn kitu today.
Yes. Thank you.
God bless you for coming to our station PST Maombi.
Asante.
Welcome.